Jina kamili naitwa Goodluck Robert Happy Moshi. Kwa jina la sanaa natumia Cliff. Na ndio watu wamezoea kuniita hivyo pia wamenifahamu kwa hivyo. Ni mtoto wa tatu katika familia ya Mzee Robert. Nimezaliwa mkoani Manyara, Babati, na huku nimekuja tu kutafuta maisha. Kabila langu mimi ni Mchaga.
Nimesamehe kila kitu. Hayakuwa maisha yetu kutosha. Naomba tuingie ndani tuzungumze Aisha. Naomba.
Sikiliza, sina huo muda.
Unasemaje?
Na uruhusiwi kuingia humu ndani tena. Mkataba wa mapenzi kati yangu mimi na wewe umekwisha.
Zomba, na mimi naipeleka wapi?
Poa. Peleka leba.
Zomba! Zomba! Zomba!
Naigiza kwa sababu nina kipaji, na isitoshe naigiza kwa sababu ya kufundisha jamii na nchi kwa ujumla, ili ielewe kwamba nini maana ya maisha, nini maana ya sanaa kwa ujumla. Kwenye familia hapana, mwigizaji hayupo, ni mimi peke yangu kwenye familia yetu. Na sapoti yao, mfano kama mamangu ameonyesha sapoti kubwa sana katika sanaa ambayo naifanya, sawa? Na amekuwa akifanya michango mbalimbali kunifanya mimi niwe ni mtu ambaye kufanikisha ndoto zangu. Kwa hiyo kwenye familia biwa na mimi ndo mtu ambaye anafanya maigizo, ndo mtu ambaye ni kipaumbele sana kwa kufanya ya mambo.
Cliff ni mtoto mzuri, wala hana ugomvi na majirani, anaongea nao vizuri, hata sie wenyewe tunaongea naye vizuri tu.
Majirani changamoto ni nyingi, kwa sababu asilimia kubwa huwa wanakatisha tamaa na wanasema sanaa muda mwingine sio kazi, unafanya tu tabia mbovu mbovu. Na wengine wamekuwa wakisema kwamba sanaa ni kazi, inabidi tu ujue unachokifanya ili ufike mbali na kuzidi hata wengine ambao wameshatangulia. Kwa hiyo nimechukua maoni ya wale majirani ambao wako sawa, lakini tunaishi nao hivyo hivyo, tutafanyaje? Ndio vile alivyoumbwa. Elimu yangu ni sawa. Elimu yangu mimi ni ya msingi, niliishia darasa la 7. Kutokana na changamoto sikuweza kuendelea na elimu ya juu, lakini nilikuja kujiendeleza binafsi kutokana na hizo changamoto za kimaisha, sababu mzee wangu alipata matatizo, kwa hiyo sikuweza kuendelea sana na elimu tofauti na hizo. Karakta ambayo napenda kuicheza na naimudu zaidi vizuri ni karakta ya kuwa kucheza serious, yani kama vile mume wa mtu ambaye niko na msimamo, au kaka wa mtu, sawa, na dada yangu ambaye niko na msimamo, akikosea jambo fulani namrekebisha, au niwe mdogo wa mtu, yani hivyo, au mtoto wa familia ambaye niko na msimamo, nikiamua nimeamua, yani ile serious. Mbona anitendea haya? Nini shida? Sawa nakupenda, lakini mimi sistahili adhabu kama ile. Kwa hiyo ina maana mimi sio wa maana kama huyo mshikaji, au sio? Kumbuka nakupenda Moisa, na natoa gharama nyingi kwa sababu yako ili upendeze, na ndo kama hivi ulivyo. Kwa hiyo nitisha gunia na misumari ingawa kichwa changu mimi kina upande.
Sawa, siwezi kuvaa kama huyu, lakini ungenipa muda kidogo, mimi ningefanya haya. Eh? Huenda subira imekupa kisogo, lakini
Lakini blaza.
Usiongee brother. Huyu ni mke wangu mimi. Na huko alipotoka mpaka anafika hapa ametoka nyumbani kwangu mimi. Na akitoka hapa anarudi nyumbani kwangu mimi. Huyu ni mke wangu mimi, naishi naye. Nashukuru sana Moisa kwa kunitendea haya. Na kusubiri nyumbani. Lakini pia katika kile chakula ambacho nakipenda, kwa hiyo utakikuta. Da ase sini ambayo ilinipa wakati mgumu, ile sini ambayo nilikuwa nacheza kama mme wa Moisa. Yaani wakati naingia pale, wakati naongea yale maneno, yaani ilikuwa ni wakati mgumu sana kuongea yale maneno kwa sababu ilikuwa da ase si niseme, yaani ilikuwa nipa wakati mgumu kuzalisha yale maneno kwa muda ule kutokana na ile hali halisi nilikutana nayo pale. Changamoto ni nyingi sana. Mfano mojawapo ambayo inaumiza sana ni kwamba mnajiandaa mnaenda kufanya kazi, alafu mwisho wa siku yani mnakuta mmetumia gharama nyingi lakini hamna ambacho kimefanyika, yani vitu vimeharibika nini hivyo, mmetumia pesa na mtaani dharau, yani vitu kama hivyo ni changamoto ambayo inaumiza sana. Malengo yangu katika sanaa ni kuwa msanii mkubwa sana na nyota mkubwa sana wa filamu nchini Tanzania na dunia kwa ujumla.
Angalau mtoto kwa kuma na yeye. Mwawi hata mbaki senge mwanangu. Yaani hata wewe pia unajua kupiga. Wewe mwana kama msenge msenge mwanangu. Wewe mtu wa kiume kaza sasa ndio makofi unapiga piga hivi. Kofi linapigwa mwanangu, acha mbaki senge. Hapo watoto vipi mwanangu kada? Eh? Sasa mnapata nini mazoezini? Mnacheza ili weje? Sasa ili weje? Unatusumbua mwanangu, mwili mkubwa kama hivyo unatusumbua. Acha mbaki senge. Wewe jitu zima kama msenge msenge bwana. Ah, vipi mwanangu?
Director nishakutana naye akanitukana ndio, na si mmoja wala wawili. Ilikuwa ni hali mbaya sababu ilikuwa ni bad mood. Yaani anakwambia, anaweza kukwambia fanya kitu fulani, alafu anakutusi, tusi ambalo linauma. Nafikiri najua siwezi kulitamka hapa. Lakini inaumiza. Unaumia, lakini utafanya nini sasa? Ndio upo chini yake, lazima utii yale ambayo anasema yeye. Inaumiza lakini hamna jinsi. Sasa mimi niko tofauti, yani napenda kuwa tofauti na watu wengi. Wasanii sio kwamba lazima muoe msanii, ile ni mapendekezo ya mtu na maridhio ya moyo wake. Lakini mimi nimeamua kuwa na mpenzi wangu ambaye ni wa kawaida na ananielewa, anajua kabisa kwamba mimi ni mtu ambaye nampenda na sina mambo mengi, ni kama vile alivyokuwa wenzangu. Mimi niko simple.
Ila mguu kwa kwako.
Sawa, ndio umefika umenikuta.
Na jamaa wangu nataka kuongea naye kakaangu kuhusu wifi.
Vipi?
Wifi malaya, wifi atutia aibu. Ulimwacha mwanamke mzuri, mstaarabu, anajali, mbona kuchukua ile gumegume? Kweli kakaangu umepotea na umepotea kweli kweli.
Unajua kama sio kufurahisha unachekesha. Sasa leo nachokwambia. Hivi mambo ya Moisa mke wangu ninayempenda kwa dhati na nyie yanahusiana vipi? Yule mwanamke mimi nampenda sana. Si unaelewa? Hapo bado hujui mtoto. Mimi nimekuwa, kwa hiyo unajua nini maana ya kupenda. Wewe bado hujui. Lakini ukisikia utaelewa nini ambacho nasema. Na nimeshamfumania mara kibao hivi juzi kati tu. Lakini sijajali.
Mpaka kumfumania.
Kwani inashangaza?
Kakaangu sio bure umerogwa, ni mwanamke mchawi. Nikikwambia uachane naye lakini hutaki hata kuelewa.
Du, na kama kaniroga basi kamaliza waganga wote nikwambie. Maana yake yani hapa nilipo sielewi. Unaweza kuongelea kulia likatokea kushoto. Kwa hiyo mimi nampenda Moisa. Wewe nakuuma nini mdogo wangu? Eh? Hebu niache na mapenzi yangu basi ni njoo. Unaelewa? Yaani yule mwanamke hamwezi kuniambia chochote nikaasikia. Kwa hiyo niache nikamalize. Hivyo tu yani.
Yaani kakaangu kweli umepotea na umepotea kweli kweli. Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni.
Unaona?
Haya bana kakaangu, mimi ndio kilichonileta ndo.
Wako wengi lakini kwa chaguo langu mimi ananivutia sana katika Bongo Movie ile Walisema yuko vizuri, yeah. Sanaa ambaye anamkubali Bongo Movie ya kiume ni Salum Ahmed ambaye ni Gabo Zigambo. Yule jamaa anaigiza vizuri sana na anayafanya uhalisia, yani Anatumia ule uhalisia wake kufanya mambo, yani ana kipaji kikubwa sana cha kufanya, ndio maana mpaka leo hii ni star mkubwa ambaye anaheshimika, na mimi mwenyewe nimekuwa ni mshabiki wake mkubwa sana, nampenda. Ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa watu hawa wafuatao. Wa kwanza akiwa ni mamangu mzazi ambaye amenifanya mpaka leo mimi niko hapa, sababu bila mimi nisingekuwa hapa. Mshukuru Mungu pia na kaka yangu, familia yangu yote kwa ujumla. Na kaka yangu anaitwa Eric Nonjera, na namshukuru sana, na yeye pia amekuwa ni mchango mkubwa wa mimi kufanikiwa kufika mbali katika sanaa hii kama hivi ambavyo nilivyo leo. Na Tabasamu Artist Group pia naishukuru, sababu imekuwa ni mchango mkubwa sana katika swala langu zima la sanaa. Na marafiki wengine mbalimbali wakina Babylon Richard, wakina Waziri, kina Shabani wamenifanikisha kunisapoti kwa namna moja nyingine, na nimefika hapa nilipo. Nashukuru sana kikweli, namshukuru Mungu kwa hilo.